Naam, mpenzi msikilizaji, leo nakuja na kitu kingine kipya kabisa tena, na hakika utaenjoy na utafurahia katika chaneli zetu mpenzi msikilizaji, na pia utakuwa ni mwanafamilia wa kufurahi kila siku unapokuwa na sisi. Na kuletea dude hili hapa jipya kabisa ambalo linatambulika kwa jina la Jacobo pamoja na Selina. Selina aliamka kwenye chumba ambacho amekuja kujishangaa, yupo kwenye chumba ambacho hafahamu hata amefikaje, na hicho chumba ni kigeni kwake, yani sio kwao, yani alipotegemea anapoishi, yani ajikuta yupo katika chumba kingine na kushtuka. Baada ya kujikuta hana nguo hata moja, alafu kuja kujifunua akajikuta bwana yeye keshachezewa chezewa kipera lake, yani pera limeliwaliwa, yani akashtuka, yani sasa imekuwaje tena, mbona pera langu limeliwa bila ruhusa yangu? Nani kanila hili pera jamani? Wakati anashtuka anashangaa, mara ghafla akaingia mchizi sasa ambaye ni Jacob. E bwana mpenzi msikilizaji, kabla sijakuelezea Jacob alivyoingia, Selina alifanya nini, ungefanya jambo la kiungwana. Kama ni mara yako ya kwanza, ungesubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu pindi bado vipya kabisa. Alafu utakuwa una enjoy na hakika utakuwa mwanafamilia na utafurahi na utaenjoy kila siku. Hakika hautajutia bando lako, kwa maana kila siku tunazidi kuwa bora zaidi ya jana. Basi mpenzi msikilizaji, tunaendelea sasa na kitu chetu hichi hapa, dude hili hapa na kudondoshia pande hizi sasa. Baada ya Selina kujikuta amezagamuliwa, yani alipokuwa anamuuliza sasa yule Jacob kwamba nini ambacho kimetokea, kwani umekula pera langu bila taarifa yangu? Yani mimi nashangaa tu pera langu limeliwa, alafu pera lenyewe lilikuwa bado jipya, ndo kwanza tu linaning'inia kwenye mti, bado ndo linaanza kuivaiva, alafu wewe umelila hivi hivi, analalamika bidada. Basi ikabidi pale Jacob akawa anacheka, anamwambia subiri basi nikuelezee, kwa sababu wewe hujui ambacho kimetokea. Basi bwana, ikabidi Jacob aanze kumuelezea sasa Selina. Selina ni mwanadada ambaye alikuwa anauza baa, yani yeye ni kama vile barmaid, yani alikuwa anauza baa, lakini kulikuwa kuna vijana wanakunywa hapo kama wako sita hivi, wanapiga zao pombe hapo, yani tungi kwa kwenda mbele. Na majira hayo ilikuwa kama saa 8 za usiku hivi, na kipindi hicho naye Jacob alikuwa yuko hapo hapo pia anakunywa. Basi kidogo Selina akaja akaanza kudai bili, kwa sababu muda ulikuwa umeshaenda, akaanza kudai bili. Wakati anadai bili, akaanzia kwa msela ambaye ni Jacob. Jacob akatoa kadi akalipia. Baada ya kulipia, Selina akatoka akaelekea kwenye meza ile ambaye ya vijana kama sita. Alipoanza kuwadai wale vijana wakawa wanalalamika, akasema oya, hivi nyinyi pombe mnaielewa? Mbona tumekunywa pombe kuanzia saa ngapi? Kuanzia tumekuja hapa saa 2 ya jioni mpaka saa hizi saa 7 hii saa 8 hatujalewa wala nini. Hii pombe mimi simuelewi, au ime expire nini? Hii pombe mimi sielewi. Basi yule bidada alipodai akasema, jamani, mimi hilo swala la kunywa pombe hamjalewa, mmelewa, mimi halinihusu. Mimi nachotaka nini? Nipate tu cha kwangu, kwa sababu hiyo ni bili ambayo natakiwa mimi nilipe. Wakamwambia sisi hatuwezi kulipa pombe yenyewe haituleweshi, yani kwanza wewe au wewe nyinyi washikaji mnaielewa? Wakamwambia hapana bwana, hatuielewi. Basi akamwambia sasa Selina, sisi hatuwezi kulipa pombe ambayo hatuwezi kulewa bwana. Pombe gani tumekunywa hivi hatujalewa wala nini? Kama vipi kunywa na wewe mwenyewe sasa ili uone kama utalewa. Kunywa sasa. Wakaanza kumlazimisha yule bidada. Basi Selina akana kataa kunywa ile pombe, wakamshikisha kwa nguvu glasi na kumnywesha kwa nguvu. Wakati wanamnywesha kwa nguvu, ile glasi ikawa imedondoka ikawa imemwagia mchizi. Mchizi akataka kumpiga Selina kwa sababu kamwagiwa na pombe na walikuwa wanamlazimisha kunywa kwa nguvu. Ikabidi msela aingilie kati ambaye ni Jacob. Jacob baada ya kuingilia kati akamwambia, wewe washikaji mnavyofanya sio fair, sababu huyu dada hajawakosea chochote, alafu pia mnachofanya hiyo sio ubinadamu wala sio uungwana. Huyu mdada kumbuka anafanya biashara, hebu vuta picha kama ingekuwa ni dada yako anafanya haya au anafanyiwa haya, ungejisikiaje yani? Akawa anawachana mara kidogo, meneja akaingia. Meneja hawezi kuwakoromea kwa sababu wale ni wateja na wanamletea riziki. Akanyamaza tu kimya na kumwambia yule bidada, basi nakuomba utoke ili uweze kuondoka katika mazingira haya, maanake watu wanaweza kukuletea shida. Basi ikabidi Jacobo amchukue Selina na kwenda kumpakia kwenye gari yake. Baada ya kumpakia kwenye gari yake, sasa wakati anaondoka naye, alipofika mbele kidogo, basi ikabidi yeye sasa akawa anamwambia Selina sasa anamwambia Jacob, Jacob usinipeleke nyumbani kwa sababu sasa mimi nimechelewa, nikienda nyumbani najua nitaletewa shida. Yaani kuliko niende nyumbani, bora niende hata nikalale popote. Wewe nipeleke popote unapopajua wewe, lakini usinipeleke nyumbani. Nikilala nje haina shida, lakini nikirudi nyumbani itakuwa shida sana. Bora nilale nje kuliko kurudi nyumbani saa hizi saa 8 za usiku. Basi ikabidi mselani amchukue, yani Jacob akampeleka mpaka magetoni, yani mageto kwake yani. Baada ya kumpeleka geto kwake, kati anaingia, lakini ilikuwa inaonekana Selina kama vile anautaka, yani anataka acheze chezee ule mlingoti yani, sababu jamaa alikuwa anaonesha kabisa yani kwamba Selina anampenda, yani hajazagamuliwa yani. Sasa akawa anamsumbua yani, ana mara anamshike, mara anataka kumbusu. Basi jamaa akawa anashangaa, Jacob anasema hiki ni nini? Akawa anampeleka kitandani akamwambia basi lala, mimi nitakuja kukuona kesho. Selina akamwambia hapana bana, njoo bwana, unakuwaje kama sio mwanaume bwana? Hivi wewe vipi? Na maana unione mimi nilivyonona eh? Au utake kula pela pela langu?
Nini? Au unaliona pela langu halijaiva? Limeiva eti nataka kuliwa jamani. Ikabidi jamaa akawa anakataa, akati anakataa anataka kuondoka tu Jacob, ikabidi Selina akamvuta mkono. Yani baada ya kumvuta mkono pale pale akampa juice, akampa juice, alipompa juice ya pela ile, akati anampa sasa, ikabidi akawa amemjazia juice zaidi, yani kama vile kama akampa kama kopo mbili hivi za juice. Yani baada ya kumpa kopo mbili, ikabidi jamaa kama amelegea na amelegea akajikuta kesha zagamua na kesha kila kile kipela. Baada ya kula kile kipela ikabidi sasa ndo akawa ameondoka. Basi bidada akawa anaona aibu tu kwamba kile kilichotokea alivyokuwa anahadisiwa na msela yani ambaye ni Jacob. Basi baada ya hapo Jacob akaondoka, akamwambia bana, mimi kila kitu nimeshamwachia mlinzi hapo, kwa hiyo mlinzi atakufanyia kila kitu, alafu kama vipi tutaonana. Basi Jacob akawa ameondoka zake, ameenda katika majukumu yake ya kikazi nini. Basi ile bidada akawa ameondoka na kurudi zake nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani akamkuta mama yake. Kumbe bwana yule dada Selina anaishi na mama yake wa kambo, na hiyo mama yake wa kambo ana binti yake mmoja ambaye alikuwa anaitwa Joyce. Basi alipofika pale nyumbani, Joyce akawa anamwangalia sana, anamgombeza sasa ile bidada ambaye ni Selina. Anamwambia Selina, ulikuwa wapi? Kwa nini umechelewa na umelala huko? Alafu tabia unayoifanya mimi sijapenda. Mara kidogo mama akaingia, mama akaanza kumwambia, yani wewe una kazi tu ya unataka kumpiga mdogo wako, unataka kumpiga mdogo wako, hebu mpige basi. Maana anamtetea yule mtoto wake kwa sababu yeye Selina sio mtoto wake. Basi baada ya kumtetea kidogo pale ikabidi akatulia. Mara kidogo simu ikaita. Simu ilivyoita ile mshangazi sasa, baada ya kupokea ile simu, kumbe ile simu inatoka kwa chifu. Kumbe bwana yule dada ambaye ni Selina anapendwaga na chifu. Kuna chifu mmoja ambaye anawekeza sana pesa kwa sababu anampenda. Akawa anapiga simu, anauliza mchumba wangu yupo? Akaambiwa yupo, hana hata shida wala ni yupo, yani yupo kabisa mzima kabisa, hana shida. Akamwambia basi kama yupo, baadaye nitaleta hapo hela ya matumizi kidogo, kama vipi basi amsalimie sana mchumba wangu. Kumbe yule mama yule mshangazi anamlazimisha Selina aolewe na mchifu mmoja ambaye ni mtu mwenye pesa. Kwanza ana bodyguards hizi kama 30 hivi ambazo ni hizo bodyguards za kumlinda tu. Alafu ni mtu mwenye pesa, ni ana hela mbaya, huyo babu ana pesa, unaambiwa yani hamna mfano wake. Lakini yeye sasa akawa hampendi yule chifu, ila yule chifu ameanza kumlea toka siku nyingi, akiwa anatoa pesa nyingi sana kwa huyo mshangazi, yani ambaye ni mama yake wa kambo, anampa hela wakiwa wanakula na huyo mtoto wake ambaye ni mdogo, huyo Joyce. Basi Joyce alikuwa anafurahia, anapenda sana pesa, alikuwa anafurahia zile hela wanavyokula, lakini hajui zina madhara gani. Basi wenyewe walikuwa wanapokea tu pesa, maana unajua huyu tu ataolewa, hataki asitaki ataolewa. Basi baada ya hapo ikabidi yule bidada Selina kama ametoka zake ameenda kazini, akaacha hapo Joyce na mama yake. Mama yake wanaongea tena chifu hapo, wanaendelea kufurahia zile hela wanazopewa. Basi kule alipofika kule akawa amekaa baa sasa anauza kinywaji. Baada ya hapo akapitiwa na usingizi akawa amelala. Meneja akaja. Baada ya meneja kuja akakuta bidada amelala, akamwambia vipi, mbona umelala? Akamwambia mimi sijisikii fresh tu, mara kidogo kichefuchefu. Akasema wewe una tatizo gani au unaumwa malaria? Akamwambia najisikia hivi hata sijielewi, nataka kutapika. Basi ikabidi meneja akamwambia basi kama vipi wewe nenda nyumbani kapumzike, usije ukalala hapa utajisikia vibaya yani au vipi? Akama amempa ofa yani ya kurudi nyumbani. Basi yule bidada akawa amerudi nyumbani. Anafika tu nyumbani, mama yake akambo akanamwambia chukua chakula mpelekee chifu. Yaani hapa mimi hata sikuelewi, yaani mpelekee chifu leo leo chakula hiki. Na kama upeleke yani nitakufanya kitu kibaya. Basi ikabidi akubali Selina, akachukua kile chakula na kumpelekea chifu. Baada ya kumpelekea chifu, mlinzi wake akapokea kile chakula. Basi chifu akanacheka, mchumba wangu nakupenda sana mchumba. Yani anampenda sana yule bidada na amekuwa akitoa pesa nyingi sana. Baada ya kupokea kile chakula yule mlinzi, basi chifu akawa ametoa hela ni kama milioni 10 hivi anampa tu. Mchizi ana hela, yani huyo chifu ana hela ni mbaya. Akawa amempa yule hela ile Selina. Selina akawa anakataa ile hela, lakini akamlazimisha akamwambia, pokea bwana mchumba wangu, usijali bwana. Basi akawa amepokea. Baada ya kupokea, kumbe sio hiyo tu milioni 10 ambayo amempa Selina. Na kule nyumbani pia kwa mama yake mzazi yule, mama yake yule wa kambo akawa ametuma naye pesa ya kutosha. Basi Selina anarudi nyumbani anakuta mama yake ameshikilia mihela, wako na mdogo wake Joyce wanachekelea tu. Joyce anachekelea tu hela ambazo anapewa na chifu. Yani mama anachukua hela anamgaia Joyce. Joyce anasema mimi napenda hela kama hizi. Yani mimi nitakuwa mitajiri, nitakuwa bonge la tajiri hapa mjini kwa sababu mahela yanaingia kila siku. Yani wenyewe wanafurahia zile pesa ambazo ile chifu anatoa.
Basi baada ya hapo akapigiwa simu na mchizi wake. Mchizi kule akawa anamuwaza sana sasa yule mchizi Jacob akawa anamuwaza sana Selina muda wote, na akawa amempigia simu. Alipovuta waya akamwambia, bwana uko wapi? Mbona mimi nimekumisi sana, nilikuwa naomba kama vipi kesho tuweze kutoka tukapate dina pamoja usiku. Basi ikabidi Selina akubali, kwa sababu pia hapo nyumbani anaboeka kutokana na ule urafiki wa mamake wa kambo pamoja na Joyce wanavyomkelakela. Kwa hiyo akawa amekubali kutoka naye. Akawa ametoka pale bala kidogo, mchizi akamfuata na gari pale Selina. Baada ya kumfuata Selina akaingia kwenye gari wakatoka na Jacob. Baada ya kutoka wakaenda wakafurahia huko, wakaenjoy. Mara mwisho wa siku muda ukawa umeenda, wakarudi mpaka nyumbani. Basi baada ya hapo alivyompeleka nyumbani, ikabidi ile dada akarudi nyumbani akaingia ndani. Baada ya kuingia ndani, mara kidogo ile chifu amepiga simu tena. Baada ya kupiga simu akamwambia mchumba wangu yupo. Baada ya kumwambia mchumba wangu yupo, yule mama akasema ehe, yupo, hana hata shida yani. Ana enjoy tu, anafurahi wakiwa wapo na Joyce, wenyewe wanafurahia tu pesa. Alikati huyo bidada ambaye ni Selina ampendi kabisa huyo chifu, yani ni kwamba basi tu na hana jinsi ya kufanya kwa sababu yeye pale analelewa tu kama mtoto wa kambo, yani kwamba anapelekwa anavyotaka yani. Basi alipokuwa ameondoka pale akaenda katulia zake. Baada ya hapo ile bidada akaja rafiki yake. Akati amekuja rafiki yake wakawa wanasalimiana na nini, wametulia, amefanya kama surprise kumshtua yani yule rafiki yake. Rafiki yake mwenyewe alikuwa anaitwa Sonia. Sonia akawa anamwambia, lakini baby, mbona mimi rafiki yangu sikuelewi, mbona kama yani leo upo upo umechoka choka. Basi ikabidi Selina akawa anamwambia, mimi hata sielewi ndugu yangu hapa nilipo. Najisikia uchovu, najisikia nimelegalega, afu najisikia kichefuchefu, yani sijui nitakuwa na malaria. Akamwambia wewe sio utakuwa na mimba. Akasema jamani, hivi kweli eh? Naweza nikaa nimekula kitunguu afu kimevimba eh? Akamwambia ndio hivyo, yani umekula kitunguu nini wewe, kama vipi twende ukapime. Basi ikabidi wakaongozana pale wakaenda kupima. Baada ya kwenda kupima, ikabidi akawa anaogopa kuangalia yale majibu. Akamwambia rafiki yake Sonia, angalia hayo majibu. Sonia alipokuja kuchukua yale majibu kuyaangalia, akakuta kwamba yani rafiki yake ana mimba. Yani akamwambia wewe ni mjamzito hapo ulipo, ushakula mabusa, umevimbiwa yani. Ikabidi akashtuka sana, akasema mimi na mimba kweli. Alichukia sana yani bidada Selina. Baada ya kuchukia, kwa sababu hakuchukia kwamba mimba, ila amechukia kwa sababu anajua ameshakula pesa za watu, afu pesa nyingi sana ambazo zimeliwa za yule chifu, alafu amebeba mimba, itakuwaje? Yani akajua kwamba amekwisha, yani hapa mpaka hapo sasa hivi yani kila kitu kimekwisha, yani akajua tayari mimi ndo kwisha. Basi ikabidi akawa ametoka pale na rafiki yake wakarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani akawa amelala na mawazo, lakini mama akawa amepigiwa tena simu na chifu. Chifu anamwambia unajua siku zimekaribia, nataka kuja kutoa mahali nichukue mchumba wangu, maana siku zimekaribia. Ile mama akawa anamwambia tu hamna shida, mchumba wako tu yupo, wala hata hana shida, wala usiwe na wasiwasi, yani kuwa na amani, huyu ni wa kwako, hii ni mali yako tu, we enjoy tu, yani siku si nyingi utaanza kujigijigi, kila kitu kitakuwa sawa, yani we fly enjoy muda wote tu, huyu ni wa kwako. Basi ikabidi na yeye mwenyewe hapo kipindi hicho Selina anasikia Joyce yeye kazi kucheka tu, anachekelea pesa ambazo mwenzake anapewa na chifu. Basi baada ya hapo ikabidi ile bidada sasa kama ameondoka zake ameenda kazini sasa Selina. Baada ya kwenda kazini akawa amefanya fanya kazi kidogo, baadaye akawa amerudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani yule mama akawa amepigiwa simu sasa tena na chifu. Chifu akamwambia, bwana yani kuanzia hapa ninavyokuambia sasa hivi, yani nakwambia nina furaha kwa sababu nataka nitoe mahali yote leo leo. Na kweli bana akawa ametuma mahali yote kesh, ameshamlipia sasa yule bidada, ni kazi kuja kumchukua tu kesho. Basi yule mama akamuita Selina. Baada ya kumuita Selina akamwambia Selina, unajua umeshatolewa mahali wewe, kesho unakuja kubebwa. Akamwambia lakini mimi jamani, naomba jamani mama unisamee tu jamani, nisitaki kwenda huko jamani, mimi naomba tu unisamee kwa sababu mimi kiukweli sio siri, mimi sipendi jamani kwenda huko. Akamwambia utaenda, nimekwambia utaki utaenda, utaki utaenda, yani hapa ni lazima uende. Tena kati anaongea naye akampiga na kofi. Baada ya kumpiga na kofi ikabidi yule bidada sasa Selina akaamua kusema sasa, akaamua kuvunja ukimya. Baada ya kuvunja ukimya akamwambia, hivi mama, unanionaje labda au unanichukuliaje? Au kwa sababu wewe ni mamangu wa kambo ndio maana unanifanyia yote haya? Hivi hebu vuta picha kama ingekuwa ni mtoto wako, kwa nini usianze kumwozesha huyo mtoto wako eh? Mbona huyo mtoto wako Joyce yuko hapo? Kwa nini usimpeleke kwa huyo chifu? Wewe unanilazimisha mtu ambaye mimi simtaki. Unalazimisha kwa chifu wakati mimi simtaki. Kwa nini unilazimishe? Kama ingekuwa ni wewe hapo, kama ingekuwa ni mtoto wako, ungejisikiaje? Mimi sijapenda, huu ni unyanyasaji wa kijinsia. Yaani unaninyanyasa kwa sababu sio mama yangu. Kama ingekuwa mama yangu asingenifanyia yote haya. Basi bibi dada avunje ukimya na kuongea sana. Akamwambia kiukweli mimi sijapenda, yani unachonifanyia mimi sipendi, kwa sababu yule ni mwanaume, ana uwezo wa kuchagua mwanamke mwingine yote ampendaye na ana pesa, lakini mimi simpendi wala simuhitaji, kwa sababu yule ni mwanaume ambaye ni mbabu, afu mimi simpendi hata kama ana pesa zake. Mimi kwanza hapa nilipo kwanza nina mimba na siwezi kwenda kuolewa Na huyo chifu, yaani hapa nilipo mimi ni mjamzito, na kama unaninyanyasa na kunilazimisha, sasa mimi naondoka. Usije ukafikiri kwamba mimi sina pa kwenda, ninapo pa kwenda na naweza nikaondoka na usinione tena hapa kwako. Kwa hiyo kweli bibi dada akabeba mkoba wake akasepa zake. Baada ya kusepa ndo akawa ameondoka moja kwa moja hivyo, moja kwa moja akaendelea kwenda kwa msela wake yule ambaye ni Jacob. Alipofika kwa Jacob akamwelezea kila kitu kwamba kilichotokea, akamwambia mimi hapa nilipo ni mjamzito na nyumbani nimefukuzwa. Mchize akamwambia karibu sana bwana, tutaendelea katika season ya pili.